Mimi ni mtu mzima, ni mtu nayejielewa. Kwa hiyo msukumo wa kuomba chama kinipe ridhaa ya kugombea urais ni msukumo wa kwangu mwenyewe, nimeamua mwenyewe na ninaona kwamba kuna gap ambalo naweza nikasaidia, tukasaidia na wananchi niweze kuliziba ili kuleta mabadiliko katika taifa letu.
Vigezo gani pengine vinakupa nguvu ya kusema unastahili kuwa rais wa Tanzania?
Uongozi kwangu ni vision, ni maono, lakini uongozi naamini ni kuempower watu, kujenga fikra za watu. Taifa linajengwa kwa kuwa na fikra zilizo sahihi ili watu wafanye maamuzi sahihi na wakati sahihi. Kwa hiyo ninaamini kwamba nina mchango katika maeneo hayo na kwa upana wake kwamba tunahitaji kuempower taifa, tulijenge taifa letu. Kuna mambo mengi makubwa na ya muhimu ambayo ninaamini baada ya siku 3 au 4 nitaongea na taifa na vyombo vya habari ili wananchi kwa ujumla waweze kujua kitu gani kinanisukuma na kipi nataka kukifanya kama nikipewa ridhaa ya kuongoza taifa la Tanzania.
Mchungaji, hujaonyesha nia yoyote ya kuacha ubunge ama kugombea ubunge kwa mwaka huu wa 2020 kwenda 2025. Sasa unasema unataka kugombea urais. Tukuamini uko wapi ama unataka kucheza pata potea?
Kwenye chama chetu ni mchakato, ni demokrasia. Mimi nimeonyesha nia, lakini siwezi kusema lazima chama changu kinichague mimi. Inategemea na kuna wengine wataonyesha nia katikati yetu, atakayeonekana nafaa atateuliwa apeperushe bendera ya kugombea urais, na kama labda mimi sitapata hiyo nafasi, bado nafasi hainizuii mimi kugombea ubunge katika jimbo langu la Iringa mjini.
Kama nikisema umenusanusa jimboni ukaanza kuhisi kwa pengine mambo yatakuwa magumu sana kwako, na sasa umeamua kuona utafute gap la kujifichia, kwa sababu ukikosa urais hakuna atakayeona jambo nini, lakini ukikosa ubunge inaweza ikaonyesha kwamba ulipwaya jimboni.
Nadhani bila kunyanyua mabega, mimi ninaamini kabisa kwamba ni mmoja wa wabunge bora kabisa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sio siri, wa Tanzania wanajua, serikali inajua, na simuoni mpinzani yoyote kutoka ndani ya Chama cha Mapinduzi ambaye anaweza kanishinda kugombea ubunge katika jimbo la Iringa mjini. Kwa hiyo kwa unyenyekevu mkubwa tu nimeona kama chama changu kitaona kuna mtu mwingine anafaa, nitashirikiana naye, nitamuunga mkono, lakini nimejipanga vizuri kuhakikisha nashinda hiyo nafasi. Lakini kwa Iringa mjini CCM watasubiri sana, hawana nafasi hiyo ya kushinda jimbo la Iringa mjini.